Na mtazamaji wa Star TV, bila shaka umeamka salama na unatazama kituo chako bora cha matangazo cha Star TV, ikiwa leo ni Alhamisi ya Julai 2 mwaka 2015. Katika kipindi cha Tuongee Magazeti tutakuwa nami Immaculate Kinuthia. Naanza na gazeti Mtanzania Fikra Yakinifu katika ukurasa wa kwanza limepambwa na habari inasema Lowassa asema imetosha, asema tuhuma za rushwa dhidi yake ni upuuzi waliokosa hoja, ataka mwenye ushahidi na yeye kupokea rushwa popote autoe, ataongoza nchi kwa kufuata katiba, arudisha fomu, asindikizwa na wenyeviti wa CCM wa mikoa 15 wa bunge 84. Kwa upande wa Mpina anasema kina Mkapa wanatuonea, watuite kwenye mdahalo. Mwigulu anasema wakati wa mabadiliko ni sasa. Nyalandu anasema hakuna rasilimali kubwa kama rasilimali watu. Kigwangala anasema tusifanye swala la rushwa la kibinafsi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Waziri Mkuu wa zamani Edward Lowassa amesema yeye ni mwadilifu na kwamba tuhuma za rushwa dhidi yake ni za kipuuzi, hivyo kumtaka mtu yeyote mwenye ushahidi wa tuhuma hizo autoe. Lowassa alisema hayo mjini Dodoma jana aliporudisha fomu ya kuomba kuteuliwa kugombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Habari nyingine katika ukurasa wa kwanza ni Kafulila asema escrow ilitaka kumtoa roho. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili, inatoka Dodoma, inasema mbunge wa Kigoma Kusini David Kafulila amelieleza bunge jinsi alivyokuwa akitishiwa maisha na watu baada ya kufichua wizi wa fedha katika akaunti ya Tegeta Escrow. Amesema pamoja na kupokea vitisho hivyo, bunge wala mamlaka za serikali hakuna alijitokeza kumlinda licha ya kufikisha taarifa katika maeneo hayo. Wabunge wataka watoa taarifa wazawadiwe ni habari nyingine katika kurasa za ndani inasema wabunge wamependekeza serikali wana utaratibu wa kisheria wa kuwazawadia watu wanaotoa taarifa zinazosaidia kuokoa maisha, kuokoa mali za umma. Habari nyingine ni Kinana amba mkurugenzi Ukerewe ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdulrahman Kinana amemtaka mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza kusimamia kanuni, taratibu na sheria zilizopo ili kutoa huduma za kijamii na maendeleo kwa wananchi. Maranda Farijala waachiwa huru ni habari katika kurasa za ndani kwenye gazeti Mtanzania. Inasema kada wa CCM Rajab Maranda na binamu yake Farijala Hussein wamenusurika kwenda jela katika kesi ya wizi wa shilingi milioni 207 kutoka katika akaunti ya madeni ya nje EPA baada ya mahakama kuachia huru. Washtakiwa hao ambao walifungwa katika kesi mbalimbali za wizi wa mabilioni ya fedha katika akaunti hiyo jana walinusurika baada ya kuachiwa huru na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Rais Kikwete kuongoza mazishi ya Chifu Kingalu ni habari nyingine katika ukurasa tatu. Inasema Rais Jakaya Kikwete anatarajiwa kuongoza mamia ya wananchi mkoani Arusha katika mazishi ya Ramadhani Ali Machage maarufu kama Chifu Kingalu Mwanabazi na Waluguru nyumbani kwa marehemu eneo la Kinole. Taarifa ya Matombo baada ya swala ya adhuhuri. Maziko haya yatafanyika Morogoro. Basi la gonga treni, wanne wafariki dunia ni habari nyingine katika kurasa za ndani kwenye gazeti Mtanzania. Matokeo mitihani ya taifa sasa kwa simu ni habari nyingine inasema serikali kupitia Baraza la Mitihani la Taifa NECTA limezindua mfumo wa kompyuta kuangalia matokeo ya mitihani na ya taifa kwa njia za simu, utaratibu utakaowasaidia wanafunzi na wadau wa elimu kupata matokeo hayo kwa muda mwafaka. Kilimanjaro wataka muda wa BVR uongezwe ni habari nyingine, lakini pia asilimia 42 ya watoto nchini wana utapiamlo. Ni asilimia 42 ya watoto walio chini ya umri wa miaka 5 nchini wanakabiliwa na utapiamlo mkali unaosababisha udumavu, imeelezwa. Na kamata gazeti Habari Leo katika ukurasa wa kwanza lenye laandika pazia urais CCM kufungwa leo, Lowassa, Nyalandu, Nchemba, Migiro warejesha fomu, sasa wafikia 32 kati ya 42, wengi walio na ufisadi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Ni wakati leo ni siku ya mwisho kwa watiania urais kupitia CCM, makada 33 kati ya 42 wamerejesha fomu, huku kila mgombea akizungumzia tatizo la rushwa na namna atakavyopambana nalo. Makada waliorejesha fomu jana ni pamoja na Edward Lowassa, Mwigulu Nchemba, Lazaro Nyalandu na Hans Kitine. Ajali ya treni basi ya watano ni habari nyingine katika ukurasa wa kwanza, inatoka Morogoro. Inasema watu watano wamekufa papo hapo na wengine 25 kujeruhiwa kutokana na ajali iliyohusisha basi dogo na treni eneo la Kibaoni katika kijiji cha Chazuru nje kidogo ya mji wa Kilosa mkoani Morogoro. Ajali hiyo ilitokea saa 1:30 asubuhi jana, ambapo baadhi ya waliojeruhiwa wamelazwa katika hospitali ya wilaya ya Kilosa mkoani humo.
Polisi yanasa mitambo ya kutengeneza bunduki ni habari nyingine iliyopambwa ukurasa wa kwanza, lakini habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Inasema polisi mkoani Rukwa imewakamata watu 19 na silaha za aina mbalimbali zikiwemo bunduki 30, risasi 231 pamoja na mtambo wa kutengeneza bunduki za kienyeji. Katika msako uliofanywa na polisi mkoani humo, pia waliweza kukamata nyara za serikali yakiwemo meno, mikia miwili ya tembo na maganda mawili ya risasi. Habari nyingine inayohukumiwa kunyongwa kwa kumuua albino ni mkazi wa Kiwila wilayani Rungwe, Hakimu Mwakalinga ambaye aliwahi kuhukumiwa adhabu ya kunyongwa hadi kufa kwa kukutwa na hatia ya kumuua mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Rungwe John Mwekeja. Amehukumiwa adhabu hiyo kwa mara nyingine baada ya kupatikana na hatia ya kumuua mlemavu wa ngozi albino. Mwalimu afa baada ya kujitosa ziwani ni habari nyingine iliyopamba ukurasa wa pili kwenye gazeti ya Habari Leo. Inasema mwalimu wa shule ya msingi Kibumaye iliyopo tarafa ya Ichage wilayani Tarime mkoani Mara, Nelson Chazma amekufa kwa kujitosa ziwa Victoria. Inadaiwa kuwa mwalimu huyo alifanya uamuzi huo wa kujitosa majini alipokuwa safarini akitokea eneo la Kinesi kwenda Musoma mjini kwa kutumia usafiri wa kivuko. Spika Masaju wawataka wabunge wasio vigeugeu ni habari katika ukurasa wa tatu. Inasema mwanasheria mkuu wa serikali AG George Masaju amewaomba wabunge kutumia kauli za busara wanapochangia mijadala bungeni kuepuka kuikatisha serikali tamaa ya kutekeleza wajibu wake. Chifu Kingalu Mwanabanzi afariki dunia ni habari nyingine. Lakini JK yaomba ushirikiano kukamata uuaji wa Rwanda ni miongoni mwa habari katika kurasa za ndani kwenye gazeti Habari Leo. Ni Rais Jakaya Kikwete amezitaka nchi zote duniani zenye taarifa za watuhumiwa mauaji ya kimbari ya Rwanda ambao hawajakamatwa kutoa ushirikiano ili watu hao waweze kufikishwa kwenye vyombo vya kimataifa vya sheria. Na kamata gazeti Nipashe katika ukurasa wa kwanza limeandika Lowassa asema mwenye ushahidi wa rushwa dhidi yangu ajitokeze, aeleza nilitoa lini, wapi na kwa nani. Lakini pia kuna habari picha ikimwonyesha Dr. Asha Rose Migiro akirudisha fomu, Mwigulu Nchemba pia akirudisha fomu, Luhaga Mpina naye pia alirudisha fomu jana, lakini pia Lowassa pia alipata fursa ya kurudisha fomu. Dr. Ansi pia alirudisha fomu. Habari picha inaonyesha hapa Idelphonse Bihole kulia pia alirudisha fomu. 33 warudisha fomu urais CCM, bado 9 wamo Ngeleja Makamba, Dr. Kalokola ni habari iliyopamba ukurasa wa kwanza kwenye gazeti Nipashe. Lakini ukurasa wa pili kwenye gazeti limeandika kilio bei mpya ya petroli kila kona, ni zikiwa ni siku mbili zimepita tangu mamlaka ya usimamizi wa nishati na maji ya EWURA itangaze kuongezeka kwa bei elekezi ya mafuta ya petroli, dizeli na mafuta ya taa. Wananchi wengi wameingia hofu kwa kuamini kuwa uamuzi huo utaongezea makali ya maisha maradufu.